Ndiko nilikofikia mara ya kwanza baada ya risasi zile Area D pale. Walifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanaokoa uhai wangu. Tuwashukuru sana. Ninafahamu na nyie mnafahamu hali za waganga wetu, hali za manesi wetu, hali za wafanyakazi wetu wa hospitali katika nchi hii, wote tunazifahamu, ni hali mbaya kweli kweli. Naomba niseme kabla sijaenda mbali, niseme kwamba baada ya safari ya miaka 3 ya kujiuguza, ya kuuguzwa na kutunzwa na waganga na manesi na wafanyakazi wa sekta ya afya Dodoma, Nairobi, Kenya na Ubelgiji, naomba niseme katika moja ya mambo ambayo tutayapa kipaumbele cha kwanza kabisa ni kuboresha huduma zetu za afya. Kuboresha huduma za afya sio tu kujenga majengo ya hospitali na zahanati, sio tu kununua vifaa vya tiba na madawa. Cha kwanza kabisa katika kuboresha huduma za afya ni kuwaboresha watoa huduma hizo. Kwa hiyo, endapo mtatupa dhamana, Mwenyezi Mungu akawajalia mkatupa dhamana ya kuongoza nchi hii katika kuboresha huduma za afya, tutaanza kwa kuboresha watoa huduma za afya. Hao walionitibu hapa Dodoma na kwingineko pote nchini, lazima tuboreshe huduma za afya za waganga wetu na manesi wetu na wafanyakazi wetu wa afya. Nimetibiwa Kenya baada ya hapa. Ninafahamu tofauti kubwa ya matibabu niliyoyapata Kenya na yanayotolewa hapa nchini. Ninafahamu tofauti kubwa ya uboreshaji wa watoa huduma za afya wa Kenya ukilinganisha na wa kwetu. Nimetibiwa Ubelgiji, nimelala kitandani miezi 11. Ninafahamu jinsi ambavyo wafanyakazi wa huduma za afya wanavyothaminiwa katika nchi za watu. Sasa na sisi, ili wafanyakazi wetu wa sekta ya afya waweze kututunza, hatuna budi kuwatunza wao kwanza. Daktari au nesi au mfagizi wa hospitali anapokwenda hospitalini asiwe na shaka, asiwe na wasiwasi nyumbani kwake ameacha chakula au hakuna chochote alichoacha. Asiwe na wasiwasi huo. Wasiwasi wake uwe atasaidiaje watu watakaowakuta hospitalini. Nilisema nianze na hilo. Ndugu zangu, leo ni nane nane, au sio? Ni sikukuu ya wakulima, kweli si kweli? Hebu tuchukue hata nusu dakika tu tufikirie hali ya mkulima wa Tanzania ya leo baada ya miaka 59 ya uhuru. Fikiria hali ya mkulima wa Dodoma hii. Fikiria hali ya mkulima wa Singida au wa Tabora au wa Iringa. Fikiria mkulima mahali popote katika nchi hii miaka 59 tangu tumepata uhuru. Fikiria hali ya mfugaji wa nchi hii leo hii miaka 59 baada Ya uhuru. Wakulima wetu, kama unaangalia kwenye ile mizania ya umaskini katika nchi yetu, watu walio maskini kuliko wengine wote katika nchi hii ni wale wanaozalisha chakula kinachotulisha sisi tunaokaa mijini na wao wanaokaa vijijini. Hao wanaotulisha ndio wenye umaskini mkubwa zaidi. Haujatoka kwa Mungu huo umaskini. Ukipita Waswahili watakwambia mpaji Mungu. Inawezekanaje wale wanaotulisha, wanaolima chakula tunachokula ndio maskini wa mwisho katika nchi hii? Inawezekanaje wale wanaofuga ng'ombe na mbuzi na kondoo, wanaotulisha nyama na maziwa katika nchi hii ndio maskini wa mwisho katika nchi hii? Ni kwa sababu serikali haijawaangalia. Mkulima wa Tanzania anajihangaikia mbegu, anajihangaikia kulima, anajihangaikia kupanda na kupalilia na madawa, anajihangaikia kwa kila kitu. Akishavuna, akishaweka alichokilima kwenye magunia, kikifika barabarani tu wenye mamlaka wanakuja, tozo, kodi, mchango, stakabadhi ghalani. Huvuki, unakuta beria, geti kila barabara, ili kumnyang'anya mkulima wa Tanzania kile ambacho amekilima na kukivuna bila msaada wowote. Nasema uongo ndugu zangu? Yaani wewe hangaika unavyohangaika, ni uko peke yako. Ukishavuna tu wanakuja maafisa biashara, wanataka tozo, wanataka kodi, wanataka mchango, wanataka hiki. Ulicholima kinakuwa cha kwako.
Na wanakupangia bei na sehemu ya kuuza.
Halafu ukitaka kuuza penye bei kubwa wanaambia hapana, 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 bei ni hii.
Wananunua wenyewe, wananunua wenyewe.
Mfugaji ni hivyo hivyo, anahangaika na ng'ombe wake mwaka mzima. Siku ng'ombe akinawiri anataka kupelekwa mnadani, kipande, barua ya mtendaji wa kijiji unailipia. Ukimchinja nyama unalipia, ukipika supu ya makongoro unalipia. Ndio maana wakulima wetu na wafugaji wetu ni maskini kiasi hiki. Wanajihangaikia, wakishapata wanakinyang'anywa. Huu ni umaskini wa kutengenezwa, sio umaskini ulioamriwa na Mungu. Kama ni umaskini wa kutengenezwa, unaweza ukaondolewa. Na naomba niseme kwa hiyo, katika siku hii ya wakulima wa Tanzania ambao wamefukarishwa miaka 59 hii ya uhuru, pamoja na wafugaji ambao wanahangaika huko na huko, malisho hakuna, madawa hakuna, katika hii siku yao leo, naomba niseme, endapo nitachaguliwa rais wa nchi hii,
Baba umepita.
Endapo nitachaguliwa rais wa nchi hii, tutawaangalia wakulima na wafugaji. Tutawaangaliaje? Tutawaangaliaje? Hilo ni swali muhimu sana. Hii nyang'anya nyang'anya hii ya kila mahali, haya mageti haya kila mahali, tutayapiga marufuku. Tutayapiga marufuku kama tulivyoyapiga marufuku Singida Mashariki kuanzia mwaka 2010. Kwani mnasikia Singida Mashariki mvua iliacha kunyesha? Kwa sababu tulifuta huo unyonyaji huo. Tutafanya nchi nzima. Nchi nzima. Kama sio tu kwamba hatutamnyang'anya, vile vile Tutamsaidia, tutamsaidia. Wataalamu wamesema wengi kabisa kwamba mojawapo ya matatizo makubwa ya kilimo katika Tanzania hii ni uharibifu wa mazao ya chakula na ya biashara unaotokana na kutokuwepo maghala na masoko jirani na wakulima waliko. Sasa swala la maghala na masoko ya bidhaa za wakulima ni muhimu sana. Mimi nimekaa Ulaya hii miaka 3, ndugu zangu. Ukikaa huku unafikiria wale wazungu wana viwanda tu. Kilimo kiko Ulaya. Kilimo kiko wapi? Ulaya. Ufugaji uko Ulaya na wana viwanda, lakini kilimo kipo katika nchi hizo tunazoita zilizoendelea. Na utashangaa, tunafikiria labda wana mashamba ya maelfu ya eka. Wana mashamba sio makubwa sana, eka 20, 50, tajiri 100, 200, lakini wametengenezewa utaratibu ambao bei zikianguka, serikali inaongeza pesa, wanalipwa bei nzuri. Wakilima mazao mengi yanayoshusha bei, manake kama mahindi yakifurika sana kwenye soko, bei zinakwenda chini, serikali inanunua ziada yote ile, bei inabaki juu. Tutafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba huyu anayefanya kazi mwaka mzima hana likizo, mkulima ana likizo? Mfugaji ana likizo? Mfugaji ana Jumapili? Ana Ijumaa? Hawa ambao wanafanya kazi mwaka mzima hawana likizo, hawana Jumapili, hawana sikukuu, lazima tuwaangalie, tuhakikishe kwamba bei za mazao yao zinakuwa zile zinazowawezesha kuishi maisha ya heshima, sio maisha ya ufukara. Hilo nalisema kwenye siku ya Nane Nane leo. Ni muhimu wakulima wa nchi hii na wafugaji ni zaidi ya 75% ya Watanzania wote, na ndio wanaoongoza kwa umaskini. Sasa sisi hatutawafanya mtaji wa kura ambao CCM imewafanya miaka yote hii. Tutawasaidieni ili muweze kuishi maisha ya heshima, maisha yenye kipato kitakachowawezesha kuishi kwa heshima. Naomba niendelee ndugu zangu. Miaka 5 ya serikali ya Rais Magufuli, mfanyakazi gani ameongezewa mshahara katika kipindi hiki, katika ajira yake? Nani? Nani aliyeongezewa mshahara? Sasa wale mnao watajataja, naomba niwatoe shaka. Wale sio wafanyakazi. Wale sio wafanyakazi. Nazungumzia wale wanaofanya kazi kwenye maofisi ya serikali, mabwana mifugo, mabibi shamba, yeyote ambaye ameajiriwa na serikali asiyekuwa mwanasiasa kama Job Ndugai. Nani ameongezewa mshahara?
Hayupo.
Matokeo yake wanatukanwa kila leo majukwaani. Unaona wanafukuzwa kila leo. Hakuna amani tena katika ajira ya serikali. Hakuna amani tena katika ajira. Kwa sababu serikali imesahau kwamba maendeleo manake ni maendeleo ya watu. Waliahidiwa mwaka juzi, nafikiri siku zile rais ameenda kwenye sikukuu ya wafanyakazi Moshi, ule mwaka niliopigiwa risasi ule, Alisema nitawaongezeeni mwaka gani? Sasa mwaka ujao. Sasa anamalizia miaka 5, hajaongeza mshahara hata senti 10 wa wafanyakazi wa Tanzania. Hata senti 10. Nadanganya? Wafanyakazi wa Tanzania kwenye sheria zetu za ajira, sheria zetu za ajira zimesema kila anayefanya kazi ana haki ya kupata nyongeza ya mshahara kwa mwaka ili kuendana na ughali wa maisha. Chakula kikipanda bei inabidi aongezewe mshahara ili asife njaa, au sio? Kuongeza mfanyakazi mshahara sio fadhila, sio fadhila ya Ikulu, ni haki iliyowekwa kwenye sheria za Tanzania. Hasa na kwa wafanyakazi nao niseme leo hii, uwe polisi, uwe magereza, uwe mganga, mradi uwe mfanyakazi, serikali hii nitakayoiunda, kama nikipata dhamana, ndugu zangu, itawaongezeeni mishahara kwa mujibu wa sheria za Tanzania kama zilivyo sasa hivi. Sizungumzii hata kubadilisha sheria, nasema kwa sheria kama zilivyo sasa hivi. Mnanipata ndugu zangu?
Ndio.
Hebu fikiria, hebu fikiria ufanye kazi mwaka una mshahara wako uko vile vile, inyeshe mvua liwake jua, ni halali? Na hao vile vile tutawaangalia. Inaelekea miaka 10 ya Kikwete ilikuwa sufuri. Miaka 10 ya marehemu Mzee Mkapa ilikuwa sufuri. Miaka 10 ya Mzee Mwinyi ilikuwa sufuri. Miaka 24 ya Mwalimu Nyerere ilikuwa sufuri. Miaka 41 ya Waingereza ilikuwa sufuri. Na miaka 30 ya Wajerumani ilikuwa sufuri. Tumeanza kujenga miundombinu, reli, madaraja, barabara, viwanja vya ndege na ndege zenyewe tumeanza kuzijenga au kununua mwaka 2015.
Shamba kwanza ni ushamba huu.
Sasa hayo ni ya kweli wazee wangu? Hayo ni ya kweli? Mimi ninafahamu kwa sababu nimesoma historia ya nchi hii. Reli ya kwanza ilijengwa mwaka 1902 na Wajerumani Tanga. Tanga. Na ile shule inayoitwa Tanga School, ile shule inayoitwa Tanga School ilijengwa na Wajerumani mwaka 1902. Kuna shule hapa inaitwa Mazengo. Wazee nyie mliokuwepo miaka ya ukoloni ilikuwa inaitwaje? Alliance Secondary School. Imeitwa Mazengo baada ya uhuru, au sio? Ilijengwa na Nyerere ile? Imejengwa na Magufuli? Ilijengwa na Waingereza, au sio? Wajerumani walianza kujenga reli. Hii reli ya kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma inayopitia hapa Dodoma ilijengwa na Wajerumani. Wakajenga reli kuanzia Tanga mpaka Moshi mpaka Arusha, Wajerumani. Waingereza wakaiunganisha pale Ruvu mpaka Korogwe. Wakaongeza tawi kuanzia Tabora mpaka Mwanza na Kaliua mpaka Mpanda na Mtwara mpaka Nachingwea. Hizo reli za wakoloni. Hiyo sio miundombinu jamani? Na barabara zake. Sasa leo ukisikiliza mambo yanayozungumzwa leo utafikiria hakuna yeyote aliyefanya chochote miaka yote hii ila ni huyu mteule wa Mungu. Sasa tuzungumzane kweli, ambayo imeongoza nchi hii kutoka utawala wa Wajerumani mpaka utawala wa Rais Magufuli Imejenga miundombinu. Ukweli wa Mungu ndio huo. Ukidanganya unatufanya sisi wote nchi nzima wajinga, na sisi sio wajinga. Kuna ndege zimenunuliwa nunuliwa, au sio? Ukitaka tuamini kwamba ndege zimeanza kununuliwa mwaka 2015, unatufanya sisi wote wajinga, na sisi sio wajinga.
Kwanza mabovu.
Mnanielewa? Ukitaka tuamini kwamba umejenga wewe bwawa la umeme ndio la kwanza, tutakuuliza na Mtera je? Na nyumba ya Mungu je? Na Kidatu je? Na Hale je? Tusifanyane wajinga. Sana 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 sana, kitu ambacho hatujakiona miaka yote ya nyuma, hatujaona rais, si Nyerere wala Mwinyi wala Mkapa wala Kikwete akijenga uwanja wa ndege kijijini kwake. Tumeyaona haya wakati huu. Na hatukuona hao wazee waliotutangulia wakianzisha hifadhi za taifa za wanyamapori nyumbani kwao. Tumeyaona kipindi hiki. Hayo ni mapya. Hayo ni mapya. Na hatujaona rais akitusimanga hadharani, akidhalilisha mama zetu na dada zetu na shangazi zetu na wake zetu na binti zetu kama tunavyoona sasa hivi.
Shamba huo.
Sasa kama hatujaona rais anayetudhalilisha namna hii, maana yake ni kwamba baada ya tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu, mkipiga kura mkanipa uongozi wa nchi hii, unyanyapaaji huu, masimango haya, majigambo haya yatakuwa
na kutengwa kikanda.
Wazee wetu, Mwalimu Nyerere na waliomtangulia mpaka 2015, pamoja na matatizo mengi yaliyokuwepo, walikuwa kukiwa na maafa yawe ya mafuriko au tetemeko au ukame au njaa, hatukuwa tunawaona marais wetu wakitukejeli na kutuambia mnanipigia pigia kelele, kwani mimi ndio nimeleta hilo tetemeko? Hatukuwa tunaona hayo. Hatukuwa tunaona hayo. Hatukuwa tunasimangwa kunapokuwa na njaa. Tulikuwa tunaletewa chakula. Mwaka 62 na 63, kama kuna mzee, unaona wazee wazee hapa, tulipata chakula kutoka wapi? Marekani, ambao leo ukiwasikia wanawaita mabeberu, au sio? Watu ambao wametusaidia miaka yote, wametusaidia miaka yote na wanaendelea kutusaidia mpaka leo. Leo hela ya kutengeneza shule zetu za sekondari sio hela ya Tanzania, ni hela ya hao tunaowaita mabeberu. Madawa ya ukimwi, tuna shida kubwa, sio? Yanatoka wapi? Tunaowaita mabeberu. Hata hizo ndege hivi zinanunuliwa wapi? Hivi zinanunuliwa wapi? Sisi tunaweza kutengeneza ndege? Tunaenda kuzinunua kwa hao tunaowatukana kwa kuwaita mabeberu. Tunauma mkono unaotulisha.
Nimesikia juzi hapa, hao watauza madini yetu kwa mabeberu. Kwani yanachimbwa na nani sasa hivi? Kwani yanachimbwa na nani? Dhahabu ya Bulyanhulu inachimbwa na nani?
Hawana sera hao.
Ya Tarime inachimbwa na nani? Sasa nini hii? Nini hii ndugu zangu? Nachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba nchi yetu imefaidika miaka ya nyuma na itafaidika siku za mbele kwa kuwa na mahusiano mema ya kimataifa.
Hana urafiki na nchi za nje huyo.
Tutaheshimika kama tunaheshimu jumuiya ya kimataifa. Sisi Tanzania ndio tunaoihitaji dunia. Nilikuwa naangalia hapa, amenipa Mnyika hela ambazo tumekopa kwa hao tunaowaita mabeberu. Mnanipata? Hey. Ni hivi katika hii miaka mitano, ambayo tumeokolewa kutoka kwa mabeberu, si tumekombolewa? Si wanyonge tumekombolewa? Sasa katika hii miaka mitano ya ukombozi huu, deni letu la taifa, deni la nje, mapesa ambayo tumekopa kwa mabeberu, mnanipata? Mpaka kufikia mwezi wa 4 mwaka huu ni shilingi za Tanzania trilioni 40 na bilioni 540. Za Kikwete, Kikwete alianza na deni la trilioni 8 tu. Sasa tunaambiwa yote haya yamefanyika kwa hela zetu za ndani. Tumekopa shilingi trilioni 40 bilioni 540 katika hii miaka mitano. Deni ambalo itabidi tulilipe sisi na watoto wetu na wajukuu zao na vitukuu wao. Mnanipata ndugu zangu? Nachosema ndugu zangu ni kwamba tuheshimiane. Tufanye nini? Tuheshimiane. Tupate serikali itakayoanza kutuheshimu, kutuambia ukweli wa nchi yetu. Ukweli wa nchi yetu ni kwamba sisi hatuwezi tukaishi peke yetu. Ukweli wa nchi yetu ni kwamba tukitengwa na mataifa tumekwisha
kabisa.
Ukweli ni kwamba huwezi ukauma mkono unaokusaidia kuishi, unaosomesha watoto wako. Sasa nikichaguliwa rais wa nchi hii, nitashirikiana kama ilivyokuwa miaka 24 ya Mwalimu Nyerere, kama ilivyokuwa miaka 10 ya Mzee Mwinyi na miaka 10 ya Mkapa na miaka 10 ya Kikwete, tutarejesha mahusiano na jumuiya ya kimataifa. Leo hii ndugu zangu wa Dodoma na wazee wangu, tumetengwa. Juzi Mzee Mkapa amefariki. Hakuna mkuu wa nchi hata mmoja aliyekuja kumzika Mzee Mkapa kutoka nje ya Tanzania.
Hana rafiki
hata mmoja. Miezi michache iliyopita Mzee Moi alifariki. Alizikwa na marais wanne walioko madarakani, na Mzee Mkapa na Mzee Kikwete walienda kumzika Mzee Moi. Leo msiba huko kwetu, hakuna jirani yetu hata mmoja aliyekuja. Amekuja waziri mkuu wa Burundi, kwa sababu kumbe Rafiki pekee tuliyebaki naye siku hizi ni yule mrithi wa Nkurunziza. Wale wa kusini mwa Afrika, wale wa kusini mwa Afrika tuliowasaidia kwenye harakati za ukombozi. Nyie watu wa Dodoma mnafahamu Kongwa ilikuwa inafundisha wapigania uhuru miaka ile, wa Afrika ya Kusini, wa Namibia. Leo hii hata hao tuliowasaidia wametukimbia kwa sababu tunatukana marafiki zetu, kwa sababu tunatukana majirani zetu. Hatutaki ushirika na majirani zetu. Usiyetaka ushirika na majirani zako, ukivamiwa usiku wa manane, hiyo wewe atakuja kukusaidia nani? Tutarudisha mahusiano mema ya kimataifa, ndugu zangu, kwa sababu hakuna nchi katika dunia hii ya leo inayoweza kuishi peke yake. Sio Marekani, sio China na sio nchi za Ulaya ambazo ni tajiri by far. Hawawezi kuishi peke yao. Ije kuwa sisi, mahusiano ya kimataifa yatatusaidia, yakatuongezea neema, tutayajenga sisi. Na kufanya hivyo, yeye anafikiria, anazungumza habari ya mabeberu. Sisi tutazungumza, tutatengeneza urafiki na dunia. Sasa naomba nimalize ya uchaguzi huu. Ya uchaguzi huu. Uchaguzi huu ndugu zangu ni muhimu sana. Uchaguzi huu ni muhimu sana. Hebu fikirieni wananchi wa Dodoma, miaka hii mitano ya masimango, hii miaka mitano ya kejeli, hii miaka mitano ya dharau, hii miaka mitano ya uonevu, hii miaka mitano ya kukataza watu kuzungumza mambo ya nchi yao. Tukiongeza miaka mitano mingine itakuwaje ndugu zangu?
Tutakufa.
Itakuwaje? Na sasa mmewasikia bungeni wanasema juzi kwamba watamlazimisha aongeze kipindi cha utawala atake asi. Manake ni kwamba anataka, na watafanya hivyo, wanataka wabadili katiba ili kusiwe na ukomo wa uraisi, atawale kama anavyotawala Museveni na Kagame na hao wengine. Mwalimu Nyerere alisema mamlaka ya rais ni makubwa mno, yanahitaji kuwekewa ukomo. Sasa hawa wanaotaka kumkanusha mwenye Mwalimu, wanaotaka kumkanusha baba wa taifa, tuwaambie sasa Sasa
basi. basi.